Yaani haujulikani, ila umo wapi? Umo kanisani Laodikia. Bado haijatosha. Wale mnaoandikaga rest in peace, RIP, si ndio jamani?
Ndio.
Yaani haujulikani kama ni moto au ni nini jamani, au ni baridi. Ni aheri ungejulikana mapema. Yaani kujulikana mapema, useme kabisa kwamba jamani, mimi niko upande wa huu. Ila ujumbe wa Laodikia ni kwamba sikiliza, ujulikane. Usipojulikana utatapikwa. Ni kweli humo kanisani ndio. Unajua ndio maana mimi nawashangaa wanaosema hili kanisa sasa si nini? Limeuzwa, mambo yanayoendelea. Sikiliza, hujaelewa ujumbe kwa Laodikia. Sikiliza, kanisa ni safi mno na mwenye kanisa ni msafi mno, ila waliomo ndio wenye machangamoto yao. Ukifika kwenye harusi zao sasa ndipo acha usiseme. Ukifika mchungaji anakwambia shemasi kaingia, wekeni miziki iliyo mizuri ya jamani, huwa nahudhuria mara moja moja kwenye harusi jamani. Lengo ni hili. Moja ni ubwabwa, pili nikajionee. Jamani, haleluya. Nikahudhuria moja, kweli ninavyosema kwamba haeleweki. Nikashangaa harusi moja, nikaambiwa sasa wale naita ni mametsi wale, si ndio? Wanaingia wale vijana ambao walikuwa kanisani. Nikashangaa vijana wanapoingia, muziki tu kwanza ulipowekwa, ulipochanganya, nikasema ngoja leo tuone. Sikiliza, vijana wakaanza kuingia sasa. Yaani nashangaa vijana wa kike na wa kiume wanakwenda mbele kidogo, wanarudi nyuma kidogo, alafu akirudi nyuma kidogo anakuja na kushibolea hapa. Sawa? Mpaka unasema leo anarudi tena kwa ka step. Anakuja na kwenda tena. Nikamuuliza mzee wangu wa kanisa, hawa ni wale wale waliokuwa kanisani au ni wengine? Akaniambia ni wale wale. Yaani mabinti akienda unashangaa anachanganya pale mgongoni, titi. Yaani nakwambia kushibola ni kushibola kweli. Nikasema hawa subiri sabato ijayo naenda kuwanyea kanisani. Jamani, haleluya. Na kweli nikaenda nikawanyea kabisa. Nikamwambia hii hapana. Nikaja nikaenda nyingine sasa. Ile tena nilienda na familia yangu na mtoto wangu, tukaenda na mke wangu jamani, anaitwa Pendo mke wangu. Nimemuoa kule Kabira jamani, haleluya. Huko Ndagalu Mwanza Magu huko. Mimi ni Wajinjimi hili. Ni vijiji jirani. Sasa nimeenda naye. Nikashangaa pale, sikiliza. Miziki inayopigwa ni ya kidunia tu. Yaani ni kidunia. Mara si kichwa kama mandazi. Na nikamwaga pombe yangu, nauliza, Laodikia wewe. Nikamwambia sasa hapa hapana. Mimi naondoka. Siwezi kukaa mahali hapa. Maana ninachafukwa tu moyo. Naondoka. Nikamwambia naondoka. Wakafikiri natania. Waliokuwa nasimamia samia, samahani pastor usiondoke. Samahani pastor usiondoke. Nikamwambia naondoka. Wakanivutafuta pale nje, nawaambia naondoka. Kapanda kwenye gari. Pastor usiondoke. Naondoka. Wakanibembeleza, pastor samahani, itakuwa ni picha mbaya. Basi angalau kidogo subiri ule kwanza, tunakuletea chakula. Niliposikia kura, jamani haleluya, nikatuliza moyo kidogo. Nakumbuka siku hiyo ndiyo niliyokula kabla hata ya bwana harusi na bibi harusi. Nikala nikachapa lala kwenda wapi? Nyumbani. Laodikia. Kuna shangaa yumo ndani ya kanisa mambo yake. Alafu wengine sasa ni wale ambao kabisa ni Mwadventista Msabato kabisa. Yuko kwenye kamati ya muziki anasema kwa kweli bila haya mimi siriziki. Na yumo kanisani. Ngoja nikwambie, huo ni Ulaodikia. Mwisho wa siku wewe utatapikwa kabisa. Inabidi ujulikane angalau kama ni moto uelewe kwamba ni nini jamani? Ni moto. Kama ni baridi uelewe kwamba ni nini jamani? Ni baridi. Huyu ndiye Laodikia. Yaani hajulikani. Na ujumbe huu unakuja kwetu, sikiliza, ni kwamba ili uweze kujulikana. Kujulikana. Sasa kipindi cha kanisa la Laodikia sasa, Waadventista wa Sabato wanapoanza wakaendeleza baadhi ya ujumbe uliokuwa kanisa la Philadelphia la wanamarejeo, kwamba watu wamche Mungu na kumtukuza, maana hukumu inafanya nini jamani?
Inakuja. Ule ujumbe wa malaika wangapi jamani? Wa kwanza. Kwa hiyo Laodikia na yeye sasa, sikiliza, ujumbe huu akauendeleza. Halo, ndio tunakuja kuupata sasa kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 6, kuanzia mstari wa 6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine, si ndio jamani?
Ndio.
Hebu tuende msomaji wangu, kanyaga hapo alafu tumalize.
Neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Inasemaje? Nikaona malaika mwingine Jamani, malaika ni mjumbe. Malaika ni mjumbe. Malaika ni mjumbe. Yaani malaika huyu ni mjumbe, anauendeleza ujumbe ule. Tuko pamoja jamani? Kanisa linauendeleza. Twende kanyaga.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Akiruka katikati ya mbingu, ndio mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake jamani imekuja.
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Sasa kesho tutakuja tuendelee hapo. Tutakuja tuendelee hapo. Tutakuja tuendelee hapo. Ujumbe wa Laodikia ambao kanisa la Waadventista wa Sabato mpaka leo huwa linauendeleza. Na tamko letu la utume mnalielewa jamani? Tamko letu la utume mnalielewa?
Nitakwenda kujihusisha.
Tamko letu la utume la Waadventista wa Sabato ulimwenguni mnalielewa? Misheni yetu, utume wao. Tunajifunza habari ya waliosalia na utume wao. Mnaufahamu? Utume wa waliosalia mnaufahamu? Mnaufahamu?
Tunaufahamu.
Sikiliza hapa nikusomee. Ni kualika watu wote wao wanafunzi wa Yesu kutangaza injili ya milele katika muktadha wa ujumbe wa malaika wangapi jamani? Watatu, katika Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12, na kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Kristo yaliyo karibu. Huo ndio utume wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndio maana sasa Laodikia malaika mwingine analuka katika mbingu na kuwatangazia ulimwengu kwamba mcheni Mungu na kufanya nini jamani? Na kumtukuza. Kesho tutaiangalia vizuri. Mwenye swali au neno, nyosha mkono wako sasa. Nyosha mkono wako. Ninaona mkono pale. Naona mkono pale.
Pastor, nasema barikiwa sana
Amina.
kwa kuleta huu ujumbe. Umezungumzia habari ya maharusi. Umesema habari za harusi. Na harusi, ndoa takatifu inaandikishwa na mchungaji wa kanisa. Kwa nini kanisa lisithibitishe utakatifu wa ndoa kuanzia kanisani mpaka kule kwenye ukumbi, kwenye sherehe? Kwa nini sehemu hiyo isisimamiwe kikanisa? Kwa nini utakatifu unaachiwa njiani?
Asante kwa swali lako zuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunajifunza waliosalia na nini jamani?
Na utume wao.
Na utume wao. Kama kuna kesi hiyo sasa, tunawaachia wenye sherehe wenyewe. Tuko pamoja jamani? Na wote waliofanya nini jamani? Waliosimamia. Ila ujumbe kwa Laodikia ni kwamba ni kuacha hayo na kurudi katika njia iliyo nini jamani? Iliyo kuu, inayotakiwa.
Sahihi.
Mwingine, nimeona mkono pale. Umenyosha au umeji? Asante.
Asante sana. Mi swali langu linauliza hivi kwamba utakapokuwa vuguvugu au utakapokuwa moto au baridi nitakutapika. Sasa nilichokuwa ambacho nauliza ni matokeo gani baada ya kutapikwa? Asante.
Haya jamani, ni matokeo gani mara baada ya kutapikwa? Mwenye jibu, Eti ukitapikwa ni matokeo gani?
Kifo cha milele.
Eh?
Kifo cha milele.
Eh?
Kifo cha milele.
Hebu semeni kwa sauti. Ni kifo cha milele. Ukitapikwa maana yake ni kukosa uzima wa nini jamani? Wa milele. Maana yake hautaurithi uzima wa milele. Hautaurithi uzima wa milele. Na unajua pande huwa ni ngapi tu?
Mbili tu.
Mbili tu. Kama huko kwa Ibilisi ueleweke, huko kwa nani?
Kwa Ibilisi.
Yeye tayari anaelewa kuna hukumu yake inayofanya nini?
Inakuja.
Anajua kabisa kwamba kuna kipigo kinakuja.
Moto mkali.
Na alishapigwa tayari. Kwa hiyo anasubiri tu ije ikamilike. Upande mwingine ni wa Bwana. Atakaye kuwa upande wa Bwana, atakayeeleweka vizuri.
Uzima wa milele.
Yaani sio kuku ambaye ni chotara. Maana kuna kuku chotara. Kuna kuta wengine kanisani ni machotara. Haeleweki kwamba yuko upande gani.
Bloila.
Sikili ni buloila. Buloila. Sasa walio upande wa Bwana wameahidiwa uzima wa nini jamani? Wa milele. Kwa hiyo haya ndio matokeo yake. Asante sana. Kengele imegonga. Jamani, Mungu awabariki sana. Karibuni tena kesho. Tusimame sasa tunapokwenda kuomba. Mwanakwaya mmoja wa Kirumba ambaye basi na yeye aje aombe hapa.